Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madara.
Wewe usiwe na wasiwasi, nimewafuata nyinyi, nimekuja kujiunga na nyinyi, nimewafuata nyinyi.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea, wametoka mbali, lengo kutimiza nia.
Shemeji yangu huyu unaomjua mimi ndo kafanya kitendo hiko hapo.
Ndio yeye, hakuna mwingine. Unajua dogo nini? Nilifikiria kufanya tukio kubwa. Unajua kubwa? Ila moyo umesita. Ndio maana nikakuita ili uweze kunishauri nini cha kufanya.
Ke, usijali. Nitahakikisha nafanya kama niwezavyo mie mpaka nitamjua ni mtu gani aliyomfanya shemeji yangu abadilike. Maana si bure.
Sawa, haina shida.
Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka.
Ila tu itakuwaje?
Mtukufu Malkia, kumbuka ulinichagua mimi niwe kama mlinzi wako, lakini umetoka bila kuniaga na umetoka peke yako. Huoni kama ni hatari?
Usiwe na wasi.
Malkia wangu, kumbuka ulinichagua na uliniambia kwamba pale utakapokuwepo na mimi nipo, lakini umetoka mwenyewe sasa, na huku nje kuna watu wengi wabaya. Huoni kama hiyo ni hatari, Malkia wangu?
Kuna vitu nilikuwa nafuatilia, ila kuanzia sasa hivi tutakuwa wote pamoja. Umenielewa eh? Punguza pressure.
Sawa, nimekuelewa. Najua hilo kwangu ni jambo rahisi sana, maana muda mwingi huwa namuona Sandra na dada yangu wako Bennett. Kwa nahisi hata hizo siri kidogo wameshare. Kwa hiyo sijali, mi chapu mbona nampanga sister hivyo faster tu nimemaliza. Kuna kingine bwana mkubwa?
Sina kitu chingine.
Huna? Basi hiyo chapu tu mbona imeisha, gonga kwanza.
Au sio? Na ndio maana nikakutumia mtu kama wewe nikijua kila kitu kitakwenda vizuri. Uhakika.
Haya poa, mimi naenda kwa mishemishe zangu huko.
Basi kuwa na mimi natoka kidogo naingia katika harakati zangu hapo kati hapo.
Haya, nitakuletea marejesho.
Da, nashukuru sana.
Ni kitu gani kimepita mbele yangu? Hata sijui. Shika ni wale tu wachawi. Tuondoke.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea.
Nataka kwenda kumzuia Zozo.
Hapana, huu sio wakati wake.
Uwe wakati wake, usiwe wakati wake, anachofanya sio.
Hayo sio makubaliano. Makubaliano ni twende tukachukue kipande cha upinde.
Yawe makubaliano, yasiwe makubaliano. Naenda kumzuia Zozo.
Dada, kuna swali dada nataka nikuulize.
Sawa, niulize.
Hivi dada, ni kitu gani ambacho kinamfanya mwanamke aliyekuwa ndani ya ndoa kutoka nje ya ndoa yake? Ni kitu gani?
Mdogo wangu, kwenye ndoa kuna mambo mengi. Wanawake wanatoka nje wengine kwa ajili ya tamaa tu, na mwingine labda kuna tatizo ndani kati ya mume wake na yeye. Huenda labda mume wake hamridhishi, hampi ile furaha ambayo inatakiwa. Unajua sisi wanawake, mdogo wangu, tunapenda sana kupendwa na waume zetu. Watugee muda, eh? Tuwe na nafasi kwa yaani tudeke, ndio tunapenda hivyo.
Sawa, hapo nimekuelewa. Ila sasa turudi kwa huyo shoga yako Sandra. Haya, na yeye kipi kinachomfanya atoke nje ya ndoa yake katika hizo sababu ulizozitaja wewe hapo?
Kwa nini umeniuliza hivyo hata hivyo?
Hamna dada, sijafanya makosa kuuliza, maana sisi ni wanawake tunaelekea huko huko.
Ni sawa. Kwa Sandra rafiki yangu hajatoka nje kwa ajili ya tamaa. Ninamjua vizuri. Isipokuwa Sandra ana matatizo na mumewe.
Shoga yangu. Yaani sasa hivi napitia changamoto ngumu shoga yangu. Yaani huwezi amini yani. Mwanaume ananyanyasa na nyanyasa na nyanyasa hata sielewi.
Shoga yangu, kila siku ndo yale yale. Mimi nimeshakupa moyo kipenzi changu. Vumilia.
Yaani shoga yangu nakula vizuri, nala vizuri, lakini changamoto ninayopitia ndio hiyo shoga yangu. Yaani nimechoka, unajua nimechoka Fatuma, nimechoka hoi.
Unajua nini? Sitaki ununukuu vibaya, labda useme labda nataka kuongea kitu kwa ubaya, hapana. Simaanishi kwamba labda shemeji labda ana mtu mwingine, hapana. Isipokuwa anapofanya sio haki. Sisi ni wanawake, unajua. Tunahitaji upendo, tunahitaji tupewe nafasi, tupewe muda. Hatujafuata kula kwa mwanaume sisi. Mimi naamini hili swala ipo siku litakwisha tu.
Kweli?
Kweli kipenzi changu.
Ndio maana nakuamini shoga yangu.
Mume wake hampi muda, hampi nafasi, hampi ule upendo wa ukweli kabisa. Sisi wanawake, mdogo wangu, tuna mambo mengi sana ambayo tunahitaji kupewa na waume zetu. Tunahitaji nafasi, muda, upendo, mapenzi yale ya kweli. Lakini sio kwa Sandra, amekosa ndio maana akaamua kutoka nje.
Hapo sasa nimekuelewa.
Sawa.
Kwambia kulikuwa na mama anashindwa kujifungua. Walipofika tu wenyewe hata hawajaongea neno hata hili. Mama watu saa hiyo hiyo akajifungua, kumbe yule mama alikuwa amefungwa bana.
Ah! Hello, sio poa.
Wale watoto ni balaa.
Au wachawi nini wale? Eh? Inaweza kuwa wachawi maana enzi hizi watoto kama hao hamna kabisa. Watoto kama hao tunawapata enzi za wafalme huko. Watu walikuwa wanaishi miaka 200, 300, lakini nashangaa watoto kama hao mwanangu wanafanya maajabu kama hayo. Sasa mimi nataka niwaone hao.
Siku mimi nikiwaona wale watoto, mimi nakupigia simu.
Au sio? Wao wanipigie simu mwanangu, mimi nataka niwaone hao watoto.
Wepesi sana.
Yaani natamani kuwaona, sio poa.
Wale muda wowote wanatokea tu.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea.
Au sio? Sije wakatokea hapa mwanangu, sije wakatokea hapa dakika hii. Si unajua zile mwanangu wale watoto sio poa yani.
Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia. Mchawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutwa kuchaga waelewani, dada umeleta tatizo.
Unataka kujua eh? Waliokuja ndio kina Naila.
Kina Naila.
Eh.
Nipeleke walipo.
Sawa, nitakupeleka. Lakini kwa sharti moja. Tukubaliane na ukubali ile ombi langu.
Lakini kumbuka kauli yangu ni sheria. Mimi ni mfalme wako. Kauli yangu ni amri. Nahitaji unipeleke walipo.
Siku zote mke na mume huwa wanashirikiana kwa kila jambo, lakini sio kwako wewe.
Ninavyoelewa mimi, mke na mume husaidiana. Lakini mimi nawe bado hatujakuwa hivyo. Sawa? Na ili uwe lazima uoneshe juhudi za dhati za kuwa na mimi. Malkia humsaidia mume wake mfalme. Kwa hiyo unatakiwa unisaidie wewe kumpata Naila au kupata kundi lake lote kwa ujumla, tujue jinsi gani tunasaidiana. Lakini wewe unataka kuniwekea mipaka.
Naoneshaje wakati wewe mwenyewe huna ushirikiano?
Kwa hiyo hutaki.
Sikia nikwambie, mimi nakupenda, lakini hata siku moja hujawahi kunionyesha ushirikiano. Kwa hiyo ni hivi, fanya nilivyokuambia. Nahitaji kuwa malkia, kisha nitakusaidia kukuambia walipo ni wapi.
Kuna mengi duniani ambayo yanatutokea, changamoto kwa jirani, kisa ni yameteketea. Yani kuna mengi sana yanatokea, kufosi madaraka, watu kuteketea. Wametoka mbali, lengo kutimiza nia, ukavunja safari, dada kupenda dunia.
Chawi ameroga nyumba ya jirani, mapenzi yakapora mke wa furani, ndugu kutokuchaga waelewani, dada umeleta tatizo,